Wa uharamia wa kutoka nje. Lakini hatuzungumzi upande wa pili. Ukienda Niger Delta watakwambia Ken Saro-Wiwa aliitwa gaidi, aliitwa haramia kwa sababu kabila lake la Ogoni walikuwa wanahangaika Niger Delta na masuala ya mafuta. Kuridhia makubaliano haya yasitafsiriwe vile vile wananchi wa Mtwara au wananchi wa maeneo mengine wanaodai haki zao juu ya rasilimali ghafla wakawa branded kwamba hawa ndio maharamia, hawa ndio wana vitendo vya kutishia miundombinu, hawa ndio wana vitendo vya kufanya mambo yote haya. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitazame upande mmoja tu wa makampuni ya kimataifa. Azimio hili la mwaka 88 linaletwa hivi sasa. Taarifa ya kamati ya spika iliyokwenda kuchunguza mgogoro Mtwara juu ya masuala ya bomba la gesi, mpaka leo taarifa hiyo haijasomwa bungeni. Tunatazama upande mmoja wa uharamia wa kimataifa, hatutazami upande wa pili wa vichocheo vya wananchi ambao wanaona hawanufaiki na rasilimali zao kuingia katika vitendo ambavyo baadaye watawala kama Nigeria walivyotafsiri wakina Ken Saro-Wiwa na kabila la Ogoni kwamba ni maharamia, mtawaita Watanzania hawa kwamba ni maharamia, ni wahalifu dhidi ya miundombinu, wakati uhalifu huu, uharamia huu, hali hii inachangiwa na maharamia ndani ya serikali wanaoingia mikataba mibovu kwenye rasilimali za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni muhimu, ni muhimu. Mwaka 2011, 12, 13 tumekuwa tukiomba hapa mikataba inayohusiana na utafutaji wa mafuta na gesi iletwe hapa bungeni. Mikataba hii hailetwi. Mwaka 2013 Waziri Muhongo alijibu uongo hapa bungeni, akasema mikataba iko wizarani, yoyote anayetaka aende akaichukue. Nikamwambia waziri, nataka kuja kuiona. Waziri hakuileta hiyo mikataba. Mwaka 2014 Waziri Muhongo alijibu uongo hapa bungeni tulipohoji kuhusu mikataba wakati wa bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini. Waziri Muhongo akasema mikataba yote ya mafuta na gesi iko kwa bunge, mbunge yoyote akitaka kuiona iko tayari kuiona. Leo kamati ya bunge inasema mikataba 26 wameiomba hawajaipewa. Kwa waziri alidanganya bunge hapa. Sasa mikataba ambayo ina maslahi kwa watawala na makampuni makubwa inaletwa. Mikataba ambayo tunataka kuipitie kwa maslahi ya wananchi inahusu jambo hili hili hailetwi hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia serikali ni moja, Wizara ya Uchukuzi imeleta azimio hili. Kiongozi hapa, naamini umesimama kwa niaba ya serikali, tuelezeni hapa ni lini mtaileta mikataba hii ya utafutaji wa mafuta na magesi ili tujue makampuni yote haya ambayo leo tunapitisha azimio la kutaka kuilinda miundombinu yao na yenyewe kwenye vifungu vya mikataba yanatupa maslahi gani sisi wa Tanzania ili tuwekeze kwenye kuilinda hii miundombinu, yanatupa maslahi gani? Mikataba hii iletwe. Ripoti ambayo imefanywa kuwa siri iliyochambua hii mikataba 26, ripoti ambayo inafanywa kuwa siri mpaka leo, tuletewe hapa bungeni. Kwa nini mnatuleta mikataba ya kutazama uharamia upande mmoja? Mikataba inahusu uharamia wenu hamuileti hapa bungeni kwa nini? Ileteni hiyo mikataba, ileteni hii mikataba, kwa sababu taifa hili imekuwa na kawaida ya mambo yanakaa hayashughulikiwi, yanakaa hayashughulikiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabilioni ya Uswizi, wengine wanasema haihusiani hapa. Angalia haya makampuni yote niliyoyataja hapa, anza kuanzia Ophir, pandisha juu mpaka Maureen Trump. Makampuni yote haya ambayo leo tunaridhia mkataba kulinda miundombinu yao katika kashfa ya utoroshaji wa fedha nje inayohusu vigogo wa serikali walioisaini mikataba ya gesi, mafuta na kadhalika ya utafutaji. Makampuni haya na mikataba hii ndio inayohusika. Leo anasimama kiongozi wa serikali anasema tusijadili haya kwa sababu hayana uhusiano. Huwezi kulinda miundombinu kwa mtutu wa bunduki peke yake. Mheshimiwa Mkuchika, wewe ni mwanajeshi. Kama raia wa nchi husika wanaona makampuni kama anafanya uharamia dhidi ya rasilimali zao, huwezi kulinda miundombinu. Tunapopitisha mkataba huu.
Mheshimiwa Mnyika, kaa chini kidogo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wazima hatuzungumzi kwa jaziba hata kama tunatukanwa. Kwa hiyo mimi sijui kuzungumza kwa jaziba.
Lakini nakusudia kumpa taarifa ndugu yangu Mnyika. Mwongozo nilioomba kutoka kwako, asiweke maneno mdomoni mwangu. Hakuna mahala niliposema asizungumzie masuala anayosema, lakini nimetaka kujua hayo yanayozungumzwa yamo mezani. Ndio mwongozo nilioomba mimi. Sasa nasema mimi nimemkataza asizungumze mambo sijui escrow sijui kitu. Mimi sijamkataza, lakini nilitoa tahadhari hapa, mambo yazungumzwe mahala pake kwa wakati wake, na nikanukuu hapa ambayo tunaongoza mwongozo wako bado kwamba tumeagizwa kanuni za mazungumzo kifungu namba 64, usizungumzie jambo ambalo haliko mezani. Kwa hiyo mimi nataka kukanusha tu kwamba yale aliyosema sivyo nilivyosema, asitie maneno mdomoni mwangu. Mimi ni mtaalamu wa lugha.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokisema ni kwamba tuendelee kujadili, kwa sababu mwanzoni alisema haya hayajadiliki, hayako kwenye mjadala. Jambo hili kwenye mjadala, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mbili nimesema.
Mheshimiwa Mnyika, zungumza na
Moja, taarifa ya serikali yenyewe, hotuba ya serikali inasema hivi kwamba tuna saini hili itifaki ili kutekeleza matakwa ya umoja wa kudhibiti fedha haramu kwa nchi za kusini mwa Afrika. Sasa tunajadili itifaki hii inayohusiana itifaki ya kuzuia vitendo haramu dhidi ya miundombinu ya baharini. Mheshimiwa Waziri katika kabrasha lake kwa kamati ambalo hapa bungeni hajaliwasilisha katika ripoti yake, amechora, ameweka mpaka ramani inayoonyesha mitandao ya miundombinu ya utafutaji wa gesi na kadhalika. Ninachokisema ni nini? Makampuni ambayo Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwenye taarifa yake ameyataja ndio ambayo kuna tuhuma kwamba vigogo wa serikali wamehusika na utoroshaji wa fedha haramu na kuingia mikataba mibovu ya mafuta na gesi. Sasa tunataka sio tu mlete mikataba dhidi ya uharamia wa nje, leteni mikataba yenye kuonyesha uharamia vigogo wa serikali walioufanya, kwa sababu mikataba ile ya utafutaji wa mafuta ya gesi ina vifungu vile vile vinavyohusika na ulinzi wa miundombinu ambayo makampuni haya makubwa yanapaswa kucomply. Sasa kwa nini tunaletewa taarifa za upande mmoja? Mikataba hii mingine inaletwa, mikataba hii mingine hailetwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kuacha kujadiliwa. Likiacha kujadiliwa itakuwa kama tu ya escrow ya muda mrefu. Kashfa ya escrow, Mheshimiwa Mkuchika, unakumbuka Rais Kikwete wakati huo akiwa waziri wa nishati na maji, enzi hizo mjadala umeanza wa kuingia mkataba wa IPTL. Mwaka 95 MOU inasainiwa, Rais Kikwete ni waziri wa fedha. Baada ya hapo vigogo wa serikali humu wamesaini.
Asante Mheshimiwa Mnyika. Mheshimiwa Mnyika, asante.